Viongozi wa vyama vya ushirika mkoani Geita wametakiwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza miongoni mwa wanachama na kuhatarisha ustawi na ukuaji wa vyama hivyo. Hayoyamebainishwa na Mrajisi Msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Geita, Doreen Mwanri, katika mkutano mkuu wa mwaka wa SACCOS ya walimu iliyopo wilayani Chato.
Kwa hiyo tupunguze migogoro ya kufuatiliwa, kulipa deni. Umekopa, lipa kwa wakati. Endapo una changamoto ya kulipa, kaa na management ya chama vizuri, waweze kukufanyia rescheduling ya mkopo wako. Kwa hiyo tujitahidi kuwa marafiki na watendaji wetu katika kureschedule mikopo yetu ili tuishi kwa amani badala ya kukimbia na madeni. Kwa hiyo ndugu wanachama, tunapoletewa semina hizi ni nzuri, na tumekuwa tukiitisha viongozi kwenye hizi semina na wao wakaona ni vyema wawaletee wanachama wao. Sasa nyie mmeshare wengi. Haya, mimi nimefurahi kusikia tena mara nyingine, nimeendelea kujiongezea faida, taendelea kunawiri. Maana stress ikikupata kuitoa, ndugu yangu, inahitaji vitu vidogo vidogo vya kuachilia moyo, vya kutatua, vya kuongea. Usijitenge ukakaa kichakani unawaza peke yako, ongea.
Akizungumza na wanachama katika mkutano huo, katibu wa SACCOS ya walimu Mwalimu Pius Katani amesema kwa mwaka 2026 wanakusudia kukopesha zaidi ya shilingi milioni 770 ukilinganisha na kiasi cha shilingi milioni 662,157 kiasi kilichokopeshwa kwa mwaka 2025. Aidha, chama hicho kimefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 130 katika vyanzo mbalimbali kati ya shilingi milioni 196.2 zilizotolewa kwa wanachama ikiwa ni sawa na asilimia 67 ya makisio yaliyotarajiwa kwa mwaka 2025.
Kwanza kama niliposti kwenye group kwa mujibu wa bodi, kusoma kamili video, lakini unapofanya research, no research, no like to speak, unafanya research wengine wamefanikiwaje mpaka wamefika hatua hiyo. Naomba niseme kwa nini tunaamua sisi bodi kuleta pendekezo hili leo tangu 22 hapa, kila mmoja anawekeza, na mimi ni muumini kwamba kwa nini nikasimamiwa na watu, na mimi kwa muumini huo.
Baadhi ya wanachama wa SACCOS hiyo wameishukuru bodi ya uendeshaji kwa kubuni njia bora, kwani imekuwa mkombozi na kimbilio kwa watumishi kwa kupunguza adha na udhalilishaji waliokuwa wakiupata kutoka katika taasisi nyingine za kifedha.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu SACCOS yetu kila wanapotufanyia ukaguzi tunapata neema na baraka na tunazidi kuendelea. Kwa hiyo tunaomba bodi, tunashukuru sana, lakini pia na sisi wanachama tujipongeze kwa sababu Mungu anatulinda na abariki chama chetu. Naomba tujipongeze. Lakini la mwisho ni washukuru wote kwa kuhudhuria siku ya leo. Lakini tuendeleeni kukiombea chama, tuendeleeni kuombea bodi, tuendeleeni kujiombea hata sisi wenyewe. Kazi ya kusimamisha chama kama hiki kazi sio ndogo, na haya mabadiliko yanayokuja tuyaangalie, tuyasimamie, tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka hapo tulipo na kwenda mbele, kwa kuangalia hata wenzetu ambao tayari wameshavuka na kuingia kwenye haya mabadiliko.
Mimi nimekuwa mwalimu wa sekondari kwa muda wa miaka 17, na katika historia ya nchi yetu, mkisoma kwenye historia za ushirika, vyama vya ushirika, kwanza ndio vilivyosababisha kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu ni ushirika. Lakini ukienda kwenye historia, wasomi wengi walioko Tanzania na wengine wakabahatika wakapata madaraka makubwa katika historia yetu ya nchi yetu, wengi wao wametokana na vyama vya ushirika na wengi wao wamesomeshwa na ushirika. Kwa hiyo mimi ninapokuja kuona walimu wa Chato mmeungana kwa pamoja kuimarisha ushirika huu, Imani yangu ni kwamba ushirika huu utakwenda kusababisha mabadiliko makubwa ya maisha kwa walimu ninyi, hasa nyie wanachama wa ushirika. Ninyi sio wa kwanza kuanzisha ushirika